Wakati naomba kura na mkaniahidi kwamba mtaniunga mkono. Na niwashukuru sana, mlitimiza ahadi yenu, mkaniunga mkono. Nilikuja hapa kama mgombea na sasa nimekuja hapa mbunge wa jimbo la Tarime. Nashukuru sana, nimechelewa kuja, nilipaswa nije mapema, lakini ni afadhali uchelewe lakini ufike. Lakini naomba mjue nilikuwa na deni kubwa sana, manake napokuja hapa nasikia kupumua. Katibu wangu aliniambia kwamba naomba, aliponiambia kuhusu habari hii nilimwambia hapana, sitatuma mwakilishi, kwa sababu wakati ule, wakati naomba kura sikutuma mwakilishi, nilienda mwenyewe, na sasa sipaswi kutuma mwakilishi, napaswa niende mwenyewe. Na nimefurahi siku hiyo nilikuja hapa, nakumbuka kwaya ilinitumbuiza kweli kweli, na ile kwaya naamini iko hapa. Nilikuwa sio muda kwa mchache, nilitamani ile kwaya iniburudishe kidogo, kwa sababu kweli wanaimba katika, naikumbuka ile kwaya. Naomba niseme mtumishi wa Mungu, kwa sababu tuna kikao kingine na mkutano wa hadhara. Ningependa, nimekuja kutimiza ahadi ambayo niliahidi hapa. Niliahidi, kama mnakumbuka, niliahidi nini? Niliahidi bado. Basi naomba niseme mtumishi wa Mungu, nimekuja na bando 10 zile nilizoahidi. Hizi bando za mita 3 ni sawa, ziko kwenye bando ziko 16. Kwa hivyo bando 10 ni sawa sawa na bati 160. Kwa bei ya sokoni bando moja ni kama 330,000, 340,000. Kwa hivyo pesa inayofanyia transaction ni 3,400,000.
Moyo wako na ukarimu wako, Bwana endelea kukutunza, endelea kukudumisha. Sisi kama tuko pamoja nawe, na tuseme karibu tena. Usitoke hapa, ni kama nyumbani. Na unasema kwamba kwaya walinani, basi karibu siku nyingine. Huduma ya kwaya iendelee. Bwana asifiwe. Sasa tuseme tu kwamba tunawashukuru pia ambao mmeambatana pamoja na mheshimiwa. Mungu awabariki sana. Lakini nafikiri kabla hapo ni
Ila bado tunaendelea kwa sababu hatujafika. Uzeekaji wa nyumba. Maanake hapa tunapoona tumaliza ukuta au boma, kinachobaki hapo ni paa. Bwana apewe sifa. Ndugu mgeni rasmi, wakati huu wa kuezeka jengo hili Tuliita fundi wa paa, ndiye aliyetupa hesabu tuliyokuandikia kwenye kadi ya mchango, ambayo thamani ya paa yenyewe ni shilingi milioni 35. Tangu tulipoanza changizo ya paa ambayo imeshafanyika mara mbili tu, tumeshafanikiwa kukusanya shilingi milioni 2.5. Kwa hiyo tunakuomba kama kanisa kwa moyo wa dhati utusaidie kupaua jengo hili.
Bwana apewe sifa. Hiyo ndio risala fupi. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kitu ambacho mwenye macho haambiwi ona. Bwana asifiwe sana. Kwa vingine nitamwachia Baba Ema atakuja maliza.
Kwa hivyo ningependa nitoe ujumbe huu kwa wote mlioko hapa. Jifunze kuachilia mikono yako umbariki Mungu katika kazi ya mikono yako. Hakikisha unambariki Mungu ili Mungu aweze kukubariki. Wanasemaga huwezi kutumikiwa bila kutumikia. Ni formula. Huwezi kupewa bila.
Kuna message imeingia, ndugu mteja, kiasi cha TZ shillings milioni 2 kimetolewa kutoka akaunti yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema your transaction number hiyo to Enoch for the amount of 2 million TZS was completed on 9 July 2023. Amina. Tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigelegele. Na kwetu message imefika, ni hii hapa. Ndugu mteja, umepokea kiasi cha shilingi milioni 2 katika akaunti hiyo. Kwa maelezo zaidi wameweka namba ya simu. Mtumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana sana. Na Biblia inasema heri mkono utoao kuliko upokeao. Mahali ulipotoa Mungu akapongeze, lakini kanisa ni maombi yetu kuona hii nia Mungu aliyoweka ndani yako ya kuhudumia kanisa na jamii ikiendelea kumea na kuzaa matunda. Mungu awabariki sana.
Kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa miaka 5 inayokuja, mtumishi wa Mungu, sasa hizo zilizoko gizani hizo ninaomba uzielekeze kwenye kazi ya Mungu. Pale ambapo unapowiwa, unapoona, kwa sababu tuna macho na tunaona. Kote kuliko kwenye jimbo lako unaona. Unaona, na kama ulivyoshuhudia kwamba nilikuja miaka 5 iliyopita, 4, 3 iliyopita palikuwa pako hivi, lakini leo ninakuja kuna bati na madhabahu. Kwa maanake tayari unajua una kitu kwamba hapa kazi ya Mungu inafanyika. Hapa niwekeze kitu hapa, nina kweli zinamfikia Mungu na sio kwa wanadamu. Maana kuna wengine tunakuwa na hofu kwamba hapa nikiwekeza hapa mtu anachukua anaenda anafanya mambo yake. Lakini kuna sehemu ukienda unaguswa moyoni kwamba hapa kweli nikifanya kazi ya Mungu kweli itafanyika. Kweli hapo utukufu wa Mungu utainuliwa. Mtumishi wa Mungu, kwa kweli katika kanisa la Nuru Ulimwengu, kwa kweli hatutamwaibisha Mungu tunayemtumikia na wewe pia. Endapo Mungu atakugusa tukashiriki pamoja katika nyumba yake. Na mahali hapa tunafanya huduma ya deliverance. Mungu anatutumia kwa ajili ya kuomba na kuombea wale wenye shida mbalimbali na kufunguliwa, lakini ni kwa jina la Yesu Kristo. Jinsi ulivyokuja umekuta kazi ya Mungu inaendelea, hakuna cha mafuta. Mtumishi wa Mungu, unapoona hii ndio madhabahu, hakuna cha mafuta, hakuna cha maji, hakuna cha vitambaa, hakuna cha vitu vyovyote. Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, mtatendewa na Baba yangu. Mamlaka ya kiungu ndani ya mwanadamu yako kwenye kutamka neno la Mungu pekee.